Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea.
Allahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho ya manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na mwaja wa Allah, tunazitoa shukurani za dhati kwa mashekhe zetu ambao waliotangulia, kadhalika na kwenu nyinyi ambao mmetoa muda wenu kwa minajili ya kuja kuyasikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala. Na kwa kweli ni wakati ambao unastahili na mada ambayo iliandaliwa imekuja katika wakati wenyewe. Nawaza mmepata ripoti ya kwamba watu wa bid'a wamesimama kabisa kwa ajili ya kuitangaza bid'a yao, na sisi ambao tumechukua nafasi za mashekhe waliotangulia, Allah walaze mahala pema, itakuwa ni dhulma kubwa kukaa kimya kisha bid'a ikarudi baada ya jitihada ambazo walizozifanya mashekhe zetu na walimu zetu huko mwanzo. Mimi nitachukua dakika chache ndugu zangu, ni ulizo limoja tu ambalo linaulizwa: je, bid'a katika maasi mengine viko sawasawa? Ukilinganisha bid'a na maasi mengine viko sawasawa? Waliulizwa wanawazuoni wakatoa jibu wakasema, albid'a ashad min alkabair, kwamba bid'a madhara yake ni makubwa kuliko dhambi zote kubwa kubwa. Bid'a madhara yake ni makubwa ndugu zangu kuliko alkabair. Kabair ni zile dhambi ambazo zimetajwa ndani ya Qur'ani au ndani ya Sunna, ikatajwa dhambi na adhabu. Ikitajwa dhambi na ikashindikizwa na adhabu, hiyo ni dalili tu inakuonyesha kwamba hii dhambi ni dhambi kubwa. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Yani imetajwa dhambi na inatajwa na adhabu, kwa hivyo inaonyesha kwamba hii ni dhambi kubwa. Lakini wanawazuoni walipoulizwa wakasema bid'a ni kubwa, madhara yake ni makubwa, uovu wake ni mkubwa kuliko kabair zingine. Kwa sababu gani ndugu zangu Waislamu? Wakasema lianna sahiba almaasiya, kwa kuwa mwenye kufanya maasi mengine, kasariq, kama vile mtu mwizi, washaribil khamr, kama vile mnywaji wa pombe mlevi, azani, kama vile mzinifu, ya'lamu annahu asi, anachokifanya anajua ya kwamba anafanya dhambi, na ndiye maana akifanya hilo tendo lake anajificha. Utaona ni kijana wa Kiislamu takwenda mkabari, anavaa kepi, anaiweka kwa nyuma huko, au anaiteremsha inafunika huko, kisha anaikaa kwenye kona kule. Kiona Muislamu mwenyewe anamjua, anainama zaidi. Waswahili hao wasinioni bwana. Anajua ya kwamba ambacho kwa anafanya ni dhambi. Mzinifu, mwanamke yuko Ruvumera, yuko huku chini, lakini yeye kwa kupoteza lengo, mnakutana naye njiani, unaona yuko anapanda yeye, Unaenda naingia Jabe. Wewe unaenda huku unaenda Jabe, anapoteza lengo. Roho inamsuta, inamuonyesha kama anachokifanya ni dhambi. Ndo akasema watu mfano wa hao, waqad yufakiru fi tauba, inaweza ikafikia wakati akafikiria kutubia, kumuomba Allah msamaha kwamba haya nimeyafanya si leo jamani, basi imetosha, Allah nakuomba unisamehe. Kitu gani kinachompa nguvu? Kwa kuwa anajua ya kwamba anachokifanya ni dhambi, ni dhambi. Kwa hivyo inakuwa na fikra ya kumwomba Allah msamaha. Ama watu wa bid'a, watu wa bid'a, yeye anapofanya makosa, anapofanya bid'a yake, mfano sherehe ya Maulidi ambayo tunaiita katika sisi mwinchi ya Kifaransa, au sio jamani? Tunaita sini Noeli, wanasherehekea Noeli ya kuzaliwa Mtume. Waarabu wanasema Maulid, Waingereza wanasema Christmas. Sasa wewe Muislamu uko nyumbani umepata kadi, leo kuna Noeli ya Mtume, wewe unaonaje? Lakini unapigwa tu, leo ni Maulid, hii ni kuvertir, unafunikwa. Kama kisi kanisa Katolika lina tabia hiyo, wanawaambia watu ngo lugha yetu imana ilimo aba persona batatu, wanaingiza luneno persona muarundi. Yani yule Mrundi akisikia persona anajua kitu lo hatari, kumbe c'est une personne, lakini anapigwa kuvertire kwamba huyo Mungu iko katika person. Sasa hii person kwa nini amsemi Mkirundi? Wanaweka kuvertire. Ndio tukaambiwa sherehe ya Maulid, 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 Noeli. Sasa hiyo sherehe ambayo ukitaka kuitizama tu haraka haraka, ndugu zangu Waislamu, sherehe zote za Kiislamu moja zina jina limetajwa ndani ya Qur'an. Laidi kubwa ina jina, laidi ndogo ina jina, Ijumaa ina jina. Halafu mbili zimepangiwa saa. Laidi ndogo tunaisali kabla, tunachelewesha, tunaharakisha. Tunafanyaje? Tunachelewesha kwa kuwa tumetoka nyumbani, tumefanya nini? Tumefuturu kidogo. Laidi kubwa tunaharakisha kwa kuwa tumetoka kuchukua chochote. Yaani na masaa yako, jina na saa. Sasa tunauliza watu wa maulidi, tupeni ili jina maulidi wapi? Tupeni saa ipi? Hey, sio ibada shekhe. Sasa watu wa bid'a hatari yao ya kuonesha kwamba bid'a ni mbaya kuliko hata wazinifu, kuliko hata walevi, kuliko hata visuma wa Katarina. Ubaya wake ni wakuwa wao hawaoni kwamba wanafanya makosa. Mmoja wao yara annaha jayida, anaona kwamba hicho anachokifanya ni kizuri. Falihadha yujahiru biha, ndiyo maana wanakifanya hadharani, kwa kuwa wanajiamini, wanachitwa katika ukweli, lakini wanasahau kwamba Allah ameshatuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, tumewakamilishia dini, dini ishakamilika, usipigipigi biraka ukadandia dandia ukaongeza ongeza. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo ambalo nitakalomalizia ni hatari ambayo imeingia katika mji wetu, na nitatoa tahadhari ya kwanza naielekeza upande wa kina mama huko. Tutazame vikao ambavyo tunakwenda ndani yake, tutazame hicho kitu, tuchunguze. Kuna kikao ambacho vitu vyote vya batili ndio vinabaki vinapenyea eko barabara saba, ndo washehe wote wa bid'a wakija, makimbilio yao na maficho yao ni wapi? Pale pale. Na wanajua kina mama wengi maskini wanaenda pale, mnaambiwa hey, maulidi kama ni bid'a ulizeni hapa, sijui sijui nini. Sasa kina mama kuweni makini, hoja tu sio kwenda tijuni kikao. Hakuna kitu muhimu kama vile imani. Chunga sana imani yako. Shehe yeyote Mtu yoyote, kikao chochote ambacho kinaweza kuwa ni sababu ya kuvuruga imani yako, usendi, usendi kabisa. Haya mimi ninayazungumza, inawezekana kuna siku tutakutana huko mbele ya safari, utayakumbukaga. Chunga imani. Leo mashehe wote wa bid'a pale pale tu, na usishtuki wanapokelewa na baadhi ya wale ambao ni mashehe wa hapa kwetu. Haya sikushtui, yasikushtui hayo. Mzee wangu, mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmudu rahimahullah, mwa huyu msikiti huyu walipigana vita. Hii misikiti yote ya Bujumbura yote ilikuwa ni misikiti ya Maulidi. Allah amlipe kila la kheri. Tuna mzee wetu mmoja ambaye Allah bado tunamwomba azidi kutuhifadhia naye. Mzee wangu yuko pale hapa, mzee wangu mzee Mbumbu hapa, anaelewa historia, aliyaishi kwa macho. Misikiti yote ilikuwa ni ya bid'a. Walipambana na mashehe kutoka nje, wakaja mpaka wakaondoka, mashehe wakabaki hapa wakapambana. Leo sisi miongoni mwetu ndio wanakuwa wanatokea watu wanaopokea watu wa bid'a na wanaenda msherehe zao. Ukimwona huyo shehe wa hivyo, toka nyuma yake, toka nyuma yake. Na kuna sihi, na hiyo ni cadeau gratuit, nakupa bure, una hiari, una hiari kata kuchunga. Rasul aliashiria itafikia wakati, unajua zullatul alimi, kupotea kwa mtu mjuzi ni aksida ya avyo, ni aksida ya avyo, ni ajali ya ndege. Maana hafi yeye mwenyewe, atapitua na wengine. Lakini pale kwenye kikao si tulikuwa na shehe fulani, si tulikuwa na shehe fulani. Yasikushtui hayo, yasikushtui, yasikushtui kabisa. Nimependa mimi nijikumbushe haya na nitoe hiyo tahadhari. Na maana siku hizi bid'a na shirki zinasemewa kwenye mimbari, mimbari za hapa kwetu Bujumbura. Hatuwezi kukaa kimya kwa hilo jambo, hatukai kimya, hatukai kimya. Na wajipange, wajua hivyo vitu havitakuwa na nguvu hapa. Insha Allahu taala. Watu wetu Bujumbura, masha Allah, wamelelewa kwa tauhid, wamelelewa kwa sunna. Tutakaze hapo hapo, tupige na msumari wa moto, atakayegusa ni 6600 volt danger, ataungua, ataungua. Kwa hivyo kina baba tuwe makini sana insha Allah taala. Ya asikushtue eti juu ni shehe fulani ni a. Wewe ukimuona tu anatembea, wako wenyewe wamekuja mashehe wa bid'a, wameenda kupokelewa na baadhi ya mashehe wetu. Kwani hamkuviona mapicha? Watu wa mitandao mna kazi, watu wa mitandao mna kazi, sauti zenu zinafika mbali zaidi ya sauti zetu. Fanyeni hiyo kazi. Hivi sasa ni kuweka mapicha juu anavifanya hadharani. Mwe hamto kwa hakuna kipya cha mtu kama mmefanya, mtaweka hadharani. Hadharani kabisa. Sambaza huko bana, huyu tulikuwa najua ni mtu wa sunna, kumbe ni mtu wa bid'a. Tujuane. Tujuane. Acha mimi niishie hapo. Acha mimi niishie hapo nikimwomba Allah atupe mazuri duniani na akhera, atukinge na bid'a na shari za watu wa bid'a na mashekhe wa bid'a. Wa sallallahu ala nabi Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.